Tuanze kwa kupekulia kurasa kwa hili. Vijana nchini wamehimizwa kufanya kazi kwa bidii na kuepuka tabia za uhalifu kama ambavyo viongozi mbalimbali wamekuwa wakiwahusia ili kuliletea taifa maendeleo. Wakizungumza na Kurasa, vijana ambao wanajishughulisha na biashara mbalimbali jijini Dar es Salaam wamesema kuna vijana hawana budi kuendeleza itikadi ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ya hapa kazi tu ili kuleta maendeleo kwenye jamii inayowazunguka.
Nikiwa kama kijana na mwenzi rais wetu kwa vitu vingine alivyotufanyia. Yaani kuna utaratibu mwingine kama utaratibu huu tangia wale marais waliopita vingine hatujaviona kama hivi. Lakini kwa huyu utaratibu aliotufanyia sisi mpaka sasa hivi pembeni za barabara tunafanya biashara, hatufanyi vile vituko vituko vingine vile kama vya kudokoa dokoa. Yaani na huyu mwingine anaokuja tunamwombea dua vile vile Mama Samia awe kama yule. Yaani kwa watu wengine wale wapiga piga hela, yani wakija kuingia kwenye mbande zile inabidi wafanye nini, wakamatwe, wafanye kama yule, na sisi tunamwombea dua vile vile.
Tunashughulika hapa kwenye mawe, tunafanya tunajiepusha na kesi kesi. Tufanye kazi, sio kufanya tuibe au tufanye nini. Maisha haya tufanye kazi ili tuendelee. Bila kufanya kazi ndo kama hivyo, tunauliwa, tunapata changamoto kama hivyo, maisha yalikuwa hayaendi.
Tunamwenzi kwa kufanya kazi. Yeye alikuwa mwenyewe ni mchapakazi katika nchi hii, hatutamsahau daima daima daima, milele na milele. Kwa hiyo tunachoomba serikali hii ya mama yetu Mama Samia Suluhu ashike uzi ule ule wa Bwana Magufuli, asiuachie hata kidogo.